Yes, karibu mwanamichezo tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza pia subscribe kisha bonyeza alama kengele. Tetesi zimekuwa tetesi nyingi sana baada ya Young Africans kuhusishwa na kumrudisha aliyekuwa kocha yake Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa anatumikia klabu ya Kaizer Chiefs, huku katika klabu hiyo ya Kaizer Chiefs akionekana kutoonekana na performance nzuri akiwa kama kocha mkuu, huku aliyekuwa pia kocha msaidizi wa Young Africans Cedric Kaze naye akitoka katika klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa tetesi zinazosambaa katika mtandao ya kijamii ni kwamba huenda Young Africans wakamrudisha kocha Nabi katika dirisha hili dogo la usajili na wakaachana na kocha Ramovic ambaye ametoka katika klabu ya TS Galaxy. Hivyo basi, kulingana na mwenendo wa kocha wa Young Africans wa sasa Ramovic kutokuwa na mwenendo mzuri, Young Africans inaamua kutupia jicho kwingine tena na kuamua kumrudisha kocha wake Nasreddine Nabi ambaye alileta mafanikio katika timu ya Young Africans msimu wa mwaka 2021 hadi 20 na kuelekea 23 pale, ule msimu ule alifanya vizuri kwelikweli Nasreddine Nabi pale, na Young Africans wakasupport kitu chake ambacho ameweza kuifanya na akachukua makombe. Kwa hiyo Young Africans ipo mbioni kumrudisha Nabi, huku muda wote na saa yote unaweza kaachana na kocha Ramovic baada ya kuonyesha performance ambayo haifai. Hivyo basi Young Africans watamrudisha Ramovic kuitumikia watamrudisha Nasreddine Nabi kuitumikia klabu ya Young Africans. Sasa masuala yakawa ni mengi, kama wanaamua kumrudisha Nabi, kwa nini waliamua kuachana na kocha Miguel Gamondi ambaye alikuwa na performance nzuri, ameipatia Young Africans makombe? Kwa nini wameamua kuachana naye? Sasa masuala yakawa ni mengi sana kuhusiana na hicho kitu. Vipi kuhusiana na wewe, unaona faida ya kocha Nabi kurudi au ni bora tu wampe muda Ramovic?